Bana, ni wakati wa pole mingi sana kwa Paula sasa hivi baada ya story ya mahusiano kati ya Mario pamoja na Abby Chams anaitwa Abigaili kuvuja bana, kwamba hawa jamaa bana da hatari sana hii bana. Nafikiri alizungumza pia bana P-Funk Majani namna ambavyo anasikitishwa na maisha ambayo anaishi mwanaye Paula, lakini pia mimi nimewahi zungumza kwamba moja kati ya jambo ambalo si poa kwa upande wa Paula ni hii tabia ya kuweka mahusiano yake public, kwa sababu itakuwaje kama atafikia time yeye na Mario wakapigana chini. Tunaona sasa hivi video wanakiss chumbani, wanafanya vile, lakini haya matukio pia aliwahi kuyafanya na bwana Rayvanny. Hasa inakuwa haipendezi, inamharibia. Inafika time pia baadaye akitaka kupata mwanaume mwingine wa kuishi naye inakuwa si kitu kizuri kwa haya matukio ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii. So ni vizuri pia kama wataendelea kuhide mambo yao na kufanya kwa siri. Just imagine leo hii ni mapema sana kuanza kusikia matukio makubwa kama haya kwa bwana Mario, kwamba yeye bwana na mwanadada Abigaili walikuwa na jambo lao. And unafahamu pia ilikuwa ni siri, hakuna mtu alikuwa anafahamu. Ni kama hawakuwa na mahusiano lakini walipita. Sijui kama unaelewa, kwa sababu watoto wa mjini pia huwa wanasema kapita. So hivyo ndivyo vitu vilivyotokea kwa upande wa Mario nafikiri na mwanadada Abigaili. Japo Abigaili bwana mwenyewe hakuwahi kuweka wazi pia hili hapa, ila kuliwahi kuwa na doubt za baadhi ya watu wakiamini kwamba Mario na Abby Chams wamewahi kuwa na jambo lao bana. Sasa kumbe bana vitu viko hadharani. Leo mtu wa karibu na Mario bwana Chino Wanaman. Jamaa bana friji lake aligandishi. Bana Chino Kid ameamua kuweka wazi. Huyu ni moja kati ya dancers wa Mario, lakini pia sasa hivi ni kama msanii fulani, mimi naita hivyo, kwa kuwa tayari ameachia mapiano zake kadhaa hapa Bongo na zinafanya poa sana. Ameweka wazi namna ambavyo alikuwa anafahamu mahusiano ya Mario pamoja na mwanadada Abigaili, na hajasema kwamba yalikuisha au kitu gani ambacho kilitokea. Nimeona pia kwenye Instagram account ya Abigaili amepost video clip akiwa na Mario, yeye akitangaza pia kwamba kesho asubuhi, kwa maana ya leo, ngoma yao mpya inatoka. So kwa maana ya video yao, ngoma ambayo wameifanya pamoja. Pale katikati before ya Mario kukutana na Paula, tuliona baadhi ya video za Abi pamoja na Mario wakiwa kwenye pozi za kimahusiano, lakini ni kama ilitokea tu jini kawapitia shetani bana aliwapitia na vitu vikawa vimetokea. Sasa hivi kila mtu ameendelea pia na maisha yake, lakini kwa upande wa Paula hii ni story mpya kwenye masikio yake nafikiri, na namna ambavyo pia bwana Chino ameiweka. So wakati nasubiri tuone reaction ya Paula, na unajua iko hivi kwenye mahusiano ya watu ndugu zetu wa celebrity huwa wanachukua maamuzi kwa siri sana. Utaona tu Paula bana mara kamblock Mario, mara kama unfollow na vitu kama hivyo hapo. So kwa maana kwamba hata mahusiano yao yatakuwa ndiyo yameishia hapo na wameamua pia kuendelea na maisha yao mengine. Sijui kama unanielewa pia. Hasa hii ndio time ambayo pia tunakumbuka kile ambacho alikizungumza bwana P-Funk Majani kwamba hapendi kabisa maisha ya mwanaye kwa sababu atatumika kama kiburudisho kwa artist. Najiuliza tu akitoka kwa Mario atakwenda kwa nani sasa hivi? Kuna mdau mmoja bwana ana guess like eti ataenda kwa Mbosso Khan. Da, noma sana bana. Maisha yanaenda kasi sana haya. Baadhi ya vitu ambavyo huenda tunatamani visitokee, kwa kuwa hatukuiumba dunia, basi bana mambo yanakuwa yanakwenda hivyo. Dada zetu hawa bana wanatupiga na matokeo mazito kweli kweli. Abigaili bana, kwa taarifa ambazo sisi tunazo mpaka sasa hivi ni tunafahamu kwamba ni mwanamke ambaye hajawahi kujihusisha na vitendo vya kimahusiano. Sijui kama unaelewa. Yaani mwanamke ambaye tunaamini hajawahi kutana na mwanaume, kwa taarifa pia ambazo yeye mwenyewe aliziweka. Lakini bwana Chino Kid ameliweka hadharani hili kwamba Mario bana, na ametumia lugha zetu za mtaani, kimaanisha pia kwamba Mario bana na Abigaili wameshafanya tendo, na sasa hivi Mario na Abigaili bado wana ukaribu mkubwa sana. So nimekujuza kwamba hii ni taarifa mpya kwa upande wa Paula, na ninachokisubiri ni kuona kile ambacho Paula atazungumza, but naamini hayuko poa kwa taarifa hizi. Of course, hata ungekuwa wewe, si taarifa poa kabisa kuzisikia kwenye masikio yako kwamba fulani na fulani wamekuwa na jambo lao na kuna vitu vimekuwa vina happen bana. Hivi unatamani pia kuniandikia ujumbe, ni kipi cha kumshauri Paula kwa hali ambayo yupo nayo sasa hivi, namna ambavyo yuko busy na bwana Mario. Juzi tulimsikia mama yake Kajala Masanja akisema be careful, hata Mario asije akakutumia tu Kwa manufaa yake zeni akakupigia chini. Jama jama, andika kile ambacho upo nacho. Mimi naitwa Samba, kazini wako, see you next time.